Kweli mwanaume zinachaji. Wewe unakataje mimba ulivyomtongoza ukampa hadi kede kede. Mimi ndakupenda na nitaishi na wewe kwenye shida na raha, kipo wapi?
Yaani mwanangu, katika vitu ambavyo umekwenda long time, long long way, long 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 forest long. Mwanangu ndio umefanya wrong.
Mtoto afande, mtoto afande.
Utakunisaidia mjomba, ninachotaka mimi unisaidie. Uende kwa yule binti, umeelewa, kwa babake, ukamwambie wanisamee na kama ikiwezekana ndoa ivunjwe.
Njoo, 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 njoo. Pumbavu, njoo, njoo. Kaa chini, kaa chini.
Mtoto afande, mtoto afande.
Kasibule, umeenda peke yako kwenye ugomvi, hata hujanistua rafiki yako. Na unajua kabisa rafiki yako napenda sana ugomvi kuliko hata chakula. Kwa nini?
Bwana Mteke, mimi si nilikufuata nikakupa taarifa. Na nimekufuata kabisa pale, nimekwambia bwana mimi naenda kule. Wewe unakumbuka ulichonijibu kitu gani? Sikiliza bwana Mteke, ili swala tusikubali. Tena tusikubali kabisa. Je, siku ile angetua pale kwenye maji nafikiri ilikuwaje? Yaani ana mara atupige mabapa panga, sijui mara atufanyaje, mara atufanyaje. Na isitoshe simu zetu kachukua. Simu yangu mimi ndo kabisa imekufa. Manati zetu kabeba. Ili swala sisi tusikubali, tusirudi nyuma. Tusonge mbele. Kunaenda kwanza kwa bwana Nchanjala. Tunamkamata, tunamtia ngumi, tunampiga mingumi, tunampiga mingumi, tunamkanyaga mateke. Tukitoka hapo tunaenda kwa bwana Kamsange na kile kimulimuli chake kidogo tunatia kichwa kule tunadondoka. Asa awamu hii tunaua kabisa.
Ako.
Eh?
Wewe nenda peke yako.
Umeanza uoga wako sasa. Umeanza uoga wako.
Bwana wewe nenda peke yako bwana. Sawa, nimekumbuka. Ila mimi mwenzako nilijua utani.
Utani? Mimi na utani na wewe? Toka lini naanza kutania wewe? Mimi kila ninavyokuja kuambia jambo nipo serious. Mimi nikutania na utani na wewe.
Sawa. Tunafanyaje?
Madam, samahani sana kwa nataka kuambia madam. Kikweli madam, mimi sipo sawa hata kidogo.
Hapa hamna cha kufanya kama nilivyokuambia. Wamedundana kule, lakini sasa katika kupigana kwa wakati wanapigana kuna jamaa alipita. Wakati yule jamaa anapita, nashangaa huyu anakimbilia huku, huyu anakimbilia huku. Mimi nikashindwa kuelewa ni kitu gani na yule jamaa ni nani. Hilo swala kwa kweli mimi sijalielewa.
Kuomba tu nilie radhi. Nafu nisamehe sana. Na usimwambie mtu yoyote madam. Na ndio maana nimekufuata wewe ili mradi niongee na wewe kwa sababu wewe roho yako wewe mzuri.
Lakini sasa cha kushangaza, yule jamaa kapita na safari zake, wala kwa amekimbia. Ninavyoonekana yule jamaa atakuwa mtemi sana.
Sawa, lakini vita itakuwa pale pale, haitoisha.
Madam, nina matatizo makubwa sana na historia yenyewe ipo hivi.
Sikia mwanaume, nikwambie kitu. Ungekuwa huwezi kunihudumia, usingenioa. Umesikia? Ona unavyonifubaza. We vipi? Yaani mimi nikuhudumia wewe mwanaume mzima, huoni aibu? Nikachukua vitu kwa mamangu na babangu ndio nije kukuhudumia wewe? Wewe mwanaume aina gani ulokosa haya? Nishakwambia nataka talaka yangu. Mimi na wewe basi. Nataka talaka yangu. Umenielewa?
Bwana ndugu yangu, hebu acha nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, ujio wangu hapa kwako wewe nimekuja nina shida sana. Na shida yangu kubwa sana ilikuwa kwa upande wa mke wangu. Mimi sasa hivi na mke wangu Hindu ndani ya nyumba sasa hivi heshima hakuna, maelewano hakuna. Yaani jambo ambalo linanifanya mpaka mimi nikose amani.
Na mpaka nimeamua nifunge safari kuja kwako wewe ili unisaidie ndugu yangu. Nilikuwa nafanya kazi. Kuna shamba moja kule nyumbani kule. Nilikuwa nafanya kazi ya kulinda na kulima lima hivi. Sasa bosi wangu imefikia siku ya mshahara na yeye bosi wangu amepata ajali. Alikuwa anaendesha gari, kwa bahati mbaya ameingia mferejini. Kwa hiyo nimejaribu kuongea na ndugu zake ili mradi wanisaidie, wanipe hata chochote kitu ili mradi na mimi nyumbani kulike. Lakini nilichoambulia ni maneno tu. Sasa na ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu nisaidie. Mimi nahitaji unisaidie hata 500,000 na mimi nikafungue biashara, hata nikiuza genge, nikichanganya kidogo na unga, sukari, ili mradi ndugu yangu unistiri. Maana mke wangu ndio umekuwa tatizo sana mke wangu.
Da. Ndugu yangu, kwanza pole sana kwa kukuta. Alafu mbona Hindu kabadilika hivi? Eh? Kimemkuta nini? Yaani mambo ya mjini analeta kijijini. Ah.
Yaani hilo ni tatizo kubwa sana kwa upande wa mke wangu. Na afu mke wangu sasa hivi amekuwa anaongea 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 kupita kiasi. Yaani yeye muda wote yeye ndio yupo juu. Unadhani kama yeye ndo ametoa barua kwenda kumuoa. Lakini hapana, barua nimetoa mimi na mimi ndo mwanaume, na wewe unafahamu mwanaume ni nani. Mwanaume ndo mtu ambaye hakusikilizwa kwenye familia, lakini hapana, yeye ndo yupo juu zaidi rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu, kuhusu hilo kwangu mimi ni janga kubwa sana. Na mwenyewe unajua kwamba mimi nampenda sana Hindu. Sipo tayari kumwacha. Nisaidie rafiki yangu.
Kwa hiyo ndugu yangu umesema kuna kama vile kiasi gani?
Mimi ndugu yangu hata 500,000. Tena 500,000 ni kubwa sana kwangu mimi, itanisaidia. Na imani hata miezi mitatu naweza kukulipia mdogo mdogo, nikalipa mdogo mdogo ili mradi swala liende.
Ndugu yangu, katika pesa ulizotaja mimi nitakupa 200,000.
Nitashukuru sana rafiki yangu. Maana hata hapo umenisaidia, na imani hiyo 200,000 unayonipa sitaifanyia mchezo. Nitaiweka kwenye jambo sawa na maisha yataenda. Ila sasa mke wangu, kama nilivyokuahidi ile safari yangu, mimi naenda kufanya kazi na kweli Mwenyezi Mungu amenijalia zaidi, nimepata hela. Katika kipato changu nilichokipata nimepata 100,000.
Wewe usiniambie mume wangu.
Siongei sana, ngoja nikuonyeshe. Sasa mke wangu, mimi nimepata 100,000, ila nimeona ni vyema tugawane nusu kwa nusu kati yako wewe na mimi. Hii ni shilingi ngapi hiyo? Hii hapa ina hii shilingi 50,000. Hii hapa hii itakusaidia hii.
Jamani, wao asante mume wangu.
Bibi.
Nakupenda wewe.
Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yaani umeenda tu asubuhi, umerudi jioni, una mahela ndugu yangu.
Tena nakwambia nimeipata, yani mwanangu hata sijapata tabu yoyote zaidi ya kufika pale. Wewe ndugu yangu, simamia hapa, umeona hawa wanaingia ndani. Kama unavyoona mavazi yangu ameniheshimu. Basi nafika pale.
Wewe bwana, ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa unalinda, umekupa godown la kulinda baba.
Bwana, kuna godown moja pale la Azam, Bwana Bakhresa.
Wewe. Ah, Kamsange, Kamsange, Kamsange bwana, Kamsange.
Hii pongezi yangu na imani kabisa nauli yako ulionipa ndio imezaa hii.
Eh? Bwana Kamsange bwana. Bwana Kamsange bwana. Bwana Kamsange.
Fika hapa lakini kama vile nimepotea hata sielewelewi ndugu yangu. Ah, na mimi nimekuona pia. Hivi ndugu yangu?
Safi kabisa ndugu yangu.
Ah, safi.
Mambo anasemaje? Bwana ndugu yangu, nilikuwa mbali sana.
Niambie.
Ila nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Na halafu usione kama mimi nakuchelewesha kuhusu deni lako, kwa sababu ndugu yangu mimi nilikuwa na nia kukulipa. Sema mambo yalikuwa hayako vizuri kabisa kihali yangu. Kikweli hali ilizidi kuwa ngumu. Ila ndugu yangu leo ndo nimepanga nikulipe lako na tunamalizana. Mimi na wewe ni rafiki. Wazee wetu wamezikwa huku. Kwa hiyo sisi hapa ndo tunalisi maeneo hayo nayaona.
Sasa hizi azim.
Salama.
Safi kabisa. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia, sisi hapa huku kuna amani.
Sana. Naomba nilindie madam. Sikuwa mimi kwa kutegemea. Ila ni tamaa zangu tu madam.
Shangazi, habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Namshukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema kabisa. Ah, limekuwa adimu kweli.
Naona na mzigo, karibu.
Ah, asante. Huu bwana kweli, huu ni mzigo wangu bwana huu mzigo kidogo huu. Una viungo vyangu viwili vitatu hivi.
Sawa.
Ehe, nikasema sababu naenda kwa shangazi yangu kukaa kwa mwezi mmoja, ngoja nibebe vinguo kidogo.
Naomba nitunzie sana siri yangu. Nateseka mimi madam. Sina sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya kwa msaada tu madam.
Atakiona cha mtema kuni.
Tunaanzia kule nyuma kabisa. Tunaenda kutengeneza zingine na hapa katika hichi kijiji. Sikasema tu ame mtu.
Nitunzie siri yangu.
Sawa.
Binti mfalme huyo anakuja.
Habari zenu?
Asafi.
Salama, kwema.
Naona nyewe pacha wa kijiji, kila navaa kutaga hivyo wawili wawili tu.
Kama kawaida yetu tupo bwana hapa na ndugu yangu tunabadilishana mawazo.
Basi sawa, ngoja niwaache.
Samani,
Bila samahani.
kuna jambo kwa nataka tukwambie.
Karibu, karibu.
Asante sana za hapa.
Salama za siku.
Salama. Ah, unajua aliniambia kwamba ulisafiri. Kumbe mpunga unasemaje huko kwanza?
Nilisafiri kweli, lakini nimerudi. Funga kama kawaida, unipendeza tu.
Jamani. Natumai nikiondoka hapa ndaondoka na kiloba cha mpunga.
Sawa sawa.
Ah, jamani shangazi yangu bwana. Basi bwana nimekuja shangazi, haina shida shangazi, nimeshukuru bwana, nimekuja kama nilivyosema nitakaa hapa mwezi mmoja.
Karibu.
Na huyu yuko wapi huyu Aliana?
Akaenda kisimani.
Kenda kisimani.
Najua taarifa za mjomba wako hauna, ila nataka nikupe umbea kidogo. Mjomba wako kapigwa. Unajua kapigwa?
Kapigwa na nani?
Bwana Nchanjala huyo, unaambiwa kampiga ngumi anamzamisha.
Kaka, acha nimalizie mimi. Mjombako kapigwa, umenelewa? Kaka ndamizwa kwenye maji, umenelewa? Akaibuliwa, akanywa vikombe 7, tumbo hilo, umenelewa? Kama meneja wa benki.
Meneja benki unamjua? Benki kwanza unaijua wewe? Unaijua?
Potezea.
Tunasikiaga benki. Anaonekana
Ndio nilikuwa namwambia ukweli, tuna mchana, tuna mchamba.
Basi sawa, taarifa nimezipata.
Asa. Atajua mwenyewe. Sisi tumeshampa taarifa, najua zimeshamfikia.
Ana akili timamu hao. Mtu na mjomba wake wote chenga.
Atajua wenyewe.
Deni la Maiti.
Kwanza nimefurahi kukuona shangazi yangu.
Asante.
Bwana, unajua sisi binadamu bila kutembeleana tembeleana, inakuwa sio kitu kizuri sana.
Sawa sawa.
Naona huyo nimemtaja nendo huyo anaingia.
Narudi.
Kumbe kuna wageni.
Kuna ugeni.
Karibu mjomba.
Asante jomba huyo.
Shikamoo.
Mara mjomba, natoka siku zile.
Safi, umefika muda mrefu.
Sio muda mrefu sana, hajafika hata dakika 10 hajafika bado.
Haya,
Karibu, naona kuna begi.
Mjomba, niko na begi mjomba, nimekuja hapa nikasema nimekaa muda mrefu kule nyumbani na shangazi, alafu nilikuwa Mungu alikuwa mkubwa sasa. Unajua nikajua shangazi hajarudi bado.
Naomba deni langu. Nipe deni yangu.
Nimekuja kwa mjomba, nitakuja hapa nitakaa hata mwezi mmoja hapa kwa kwenu hapa. Ni mimi kidogo ni tunasema nibadilishe, wanasema upepo.
Huyu mjomba wangu mimi nafiki.
Nimekutana na rafiki zake hawa wawili.
Kuna Mteke na Kazibule.
Wameniambia kila kitu. Kwa huyu kwanza amempiga yaani huyu amempiga na Nteke. Alafu pili alikuwa na rafiki yake ndo Janjala. Akaishi na mkewe, yaani ameliwa mapenzi ya watu kiufupi.
Ndio.
Alafu hapo hapo huyo Mjanjala akamfuata mwenyewe akampiga. Kwa hiyo huko alikuwa sana kijiji wake huko ndo amekimbia kukimbilia huko.
Sawa.
Deni la Maiti.
Kweli mjomba?
Anaweza kukataa, ni kweli. Huyo nafiki.
Basi
Nenda huko kwenye nyumbani unako wenzako, huko sio hapa.
Kwa hiyo kwangu ndo kukimbilia kujifichia.
jamani, basi sawa, ngoja niwaage. Kweli nimeumbuka jamani.
Mjomba, sasa hivi naona hapa sio kimbilio. Uondoke kabisa, sikutaka hata kukuona. Mimi mwenyewe muuni kwanza. Sitaki uje kujificha hapa. Haya mambo yote kweli uyafanya. Huyu hawezi akaongopa huyu.
Basi sawa, sawa shangazi bana, acha mimi niondoke tu.
Eh? Umefanya hivyo kumbe. Wewe uondoke tu mjomba.
Basi. Sawa basi.
Deni la Maiti.